Mama anapojifungua, sisi wataalam tunamshauri aanze kunyonyesha mtoto wake ndani ya saa moja. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba mama akishajifungua, tunawashauri wale watoa huduma waweze kumpatia mama mtoto wake, na hapo hapo mara moja tendo la kuanza kumnyonyesha mtoto linaanza. Na kwa nini tunasema mama aanze kumnyonyesha mtoto wake ndani ya saa moja? Ni kwa sababu kwanza kile kitendo cha kumnyonyesha mtoto ndani ya saa moja kunasaidia kuamsha vile vichocheo ambavyo vya utengenezaji wa maziwa ili maziwa yaweze kutengenezwa. Lakini kitu cha pili, mama akianza kumnyonyesha mtoto wake ndani ya saa moja ni kwamba anapata virutubishi vyote ambavyo vile ni vinilishe ambavyo vinamsaidia kumjenga huyu mtoto na kuweza kukua. Lakini vile vile anapata kinga mwili ambayo itakaweza kumlinda huyu mtoto katika kipindi chote cha miezi 6 baada ya huyu mtoto kuzaliwa. Na tukumbuke kabisa katika maziwa haya ya mama ni kwamba yana virutubishi vya aina nyingi. Yana protini ambayo ni nyingi sana, lakini vile vile yana mafuta ya kutosha, lakini vile vile kuna sukari ya aina lactose ambayo inapatikana katika maziwa haya. Maziwa ya mama ni kwa ajili ya mtoto wake, na protini iliyopo kwenye maziwa ya mama yanamsaidia kumjenga huyu mtoto na kumwezesha kuweza kukua vizuri. Lakini vile vile mafuta yanayopatikana katika maziwa ya mama ni rahisi kuyeyushwa na kufyonzwa vizuri katika tumbo la mtoto ambaye ni tumbo ambalo ni changa halijakomaa. Lakini pia ni muhimu katika ukuaji wa mishipa ya damu ya huyu mtoto.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania, TFNC.